Yes, mambo vipi? Habari gani ndugu mpenzi mtazamaji wa video hii hapa. Hii ni Maisha ya Urusi inayokujia kwa lugha ya Kiswahili. Sasa kwenye video hii fupi nataka nikuonyeshe kwanza mandhari ya ndani ya treni hizi, treni za kisasa kabisa. Na hiki ni kituo cha mwisho kinachoitwa Vnukovo Airport. Ambapo kama unavyoona hamna watu wengi muda huu. Nataka nikuonyeshe features. Ni kituo fulani, ni treni fulani hivi za kisasa sana, treni mpya, zina features tofauti tofauti na zenye mandhari ya kupendeza kabisa. Sasa kitu cha kwanza kwenye treni hizi kunakuwa na AC ama kunakuwa na heater pia. Kama hizi kuna heater, kuna AC, kuna siti nzuri kabisa kama hizi hapa. Siti nzuri kabisa kama unavyoona, gari ni safi kabisa hili. Lakini pia kuna hii hapa. Hii ni ramani ambayo inakuonesha laini namba 8A ambayo inaanzia Vnukovo Airport inaenda mpaka Delovoi Centri, Centri hapo. Delovoi Centri. Kwa hiyo ni line ambayo inaanzia hapo mpaka hapa. Kama nilivyokufundisha kwamba hizi line zinakuwa na namba, zinakuwa na rangi. Kwa kama hapa, kama unatoka hapa unaenda kubadilisha namba 11 ni hapa. Kama unaenda kubadilisha namba D4 ni hapa. Kama unaenda kubadilisha namba 3 utaenda mpaka kwenye hiki kituo. Kama unabadilishia namba 4A utaenda mpaka kwenye hiki kituo. Na hivyo ndivyo jinsi ya kusoma. Kwa ikianza kutembea hizi rangi nyekundu huwa zinafutika, zinakuwa zinawaka kituo kinachofuata. Na pia sio tu kwamba itakuwa inawaka kituo kinachofuata, ila itakuwa inaongea. Inaongea kwamba kituo kinachofuata ni kituo fulani, kama ilivyokuwa mwendokasi zilivyokuwa mpya. Naona kama hapa inataka kuondoka. Kwa hiyo sasa maana yake sasa hivi tuko hapa, ikitaka kuondoka itaanza kuwasha kwamba tunaenda kituo namba hiki hapa kinachofuata hiki mpaka tutakapofika mwisho. Kwa hiyo wewe utakuwa unafuatilia kupitia hapa, lakini pia utakuwa unafuatisha sauti ambayo itakuwa inatokea. Lakini pia wamekuwekea ramani hapa ambayo ni analogi kabisa, ramani ya kusoma ili uweze kujua unatoka wapi unakwenda wapi. Kwa mfano sisi sasa hivi tuko hapa Vnukovo, na labda let's say tunatakiwa tukabadilishe namba 11. Kwa hiyo mimi nitatoka kituo hiki nitakuja mpaka kituo hiki hapa. Nikifika hapa nitashuka kwenye treni hii, nitahamia treni nyingine, na nitakuonesha jinsi gani watu wanahama. Nafikiri umesikia sauti hiyo, ilikuwa ni alert ya kuondoka. Lakini pia hapa kwenye milango wamekuandikia kwamba Nyeples Nyatsia, kwamba usiegemee hii milango kwa sababu milango inaweza ikafunguka pale utakapokuwa umeegemea. Kitu kingine ni hii hapa imeandikwa Usipaite miesta tembo komislojene sasa, na kama ilivyoandikwa hapa. Haya maneno yanamaanisha kwamba mpishe mzee, mama mwenye mimba, mtoto ama mtu mwenye ulemavu, wanatakiwa kuwapisha waweze kukaa kwenye siti hizi hapa. Kitu kingine hapa kuna free internet hii hapa ambayo ni MT_free. Kwa kama una line ya Kirusi unaweza ukaitumia vizuri sana ukiwa hapa. Kwa internet ni free ukiwa kwenye treni hizi hapa. Kitu kingine, kama ukiwa na changamoto yoyote ile, kuna button hapa unabonyeza hapa, wamekuandikia Nazmite Dilia Vizova. Ukibonyeza hapa maana yake unawasiliana na dereva moja kwa moja, naye atakujibu hapa hapa kama kuna changamoto ama kuna issue yoyote. Kwa hiyo jamani, ndo kama hivyo mnavyoona, treni ni nzuri, treni ni safi kabisa, na mimi nitajipatia siti yangu hapa, Ili niweze kuongea nanyi. Hivi ndio muonekano wa hii treni, lakini hapa kuna digital board ya ngoja kama ina touch. Hii naona haitouch hapa, hii naona haitouch, lakini kuna treni zingine ambazo zina touch. Kumbuka treni hizi ziko modeli tofauti tofauti, ziko modeli tofauti tofauti, modeli nyingi sana. Hapa hiki kituo kingine tumefika, kituo kinaitwa Pihitna. Pihitna. Aha, safi kabisa kama hapo palivyo. Lakini pia hapa kuna sheria, uruhusiwi kufanya hivyo, uruhusiwi kufanya hivi, uruhusiwi kufanya hivi, lakini pia uruhusiwi kufanya hivi. Kwa kama una begi uruhusiwi kuliweka mgongoni. Kama una begi kubwa uruhusiwi kuweka mgongoni, unatakiwa begi hilo uliweke kwa mbele, kama ambavyo wale wazee wanavyofokaga kwenye miendokasi ya Kimara, wanakuambia weka begi mbele. Huko sasa imeandikwa ni sheria, uruhusiwi. Japokuwa kuna watu, kuna sheria zingine walikuwa wanalopoka lopoka tu wanadanganya danganya watu, lakini kwenye chaneli hii hapa mimi nitakuwa na kufungulia kodi zote, nitakufungulia kodi zote, nitakuonesha kila kitu. Sasa ndugu yangu, asante sana kwa kunifuatilia. Twende sawa ni kuoneshe vituo kingine kinachofuata kwenye video inayofuata. Karibu sana kwenye maisha ya Urusi na asante sana.